Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, kama unavyotuona tupo katika mradi wa SGR ambao unaitwa TRC, treni ya umeme inayoanza safari zake kuanzia hapa Dar es Salaam Tanzanite mpaka pale Morogoro, na Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye ni katibu mkuu wa UVCCM lakini pia wa UWT amekuja hapa kwa ajili ya kuzindua mradi, na kama tunavyoona kwamba kuna maeneo baadhi ambayo tutapitishwa kwenda kuyaona kama waandishi wa habari na watu wengine. Ambatana nasi PMTV, lakini pia kwa niaba ya promotion kubwa sana ya Royal Win Plus ambapo utajishindia magari aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, lakini pia kwa shilingi tu 500 una uwezo wa kujishindia kuanzia hadi milioni 1 na kadhalika. Cha kufanya ni kutembelea website ya www.pmbet.co.tz ili uweze kujishindia magari hayo niliyoyataja, Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, lakini pia ukawa mshindi wa wale watu watano ambao milioni 1 inatoka kila siku. Juma Idi ataambatana nasi pale kwenda kutuonyesha moja kwa moja yale yanayoendelea mbashara kabisa.
Kwa hiyo tumetoa kama ilivyo. Picha zile zilikuwa na treni zetu zilikuwa na namba. Hii ni treni za mvuke. Tumebakia nao moja sasa hivi kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hii picha alipiga Lily Picture na tuna picha yake ambayo ni Lily katika map, nini kumbukumbu zetu. Yeah. Na tulio baba wa taifa, kwa nini tudecide kumweka hapa? Ndio rais pekee aliyesafiri na treni mara nyingi sana. Behewa lake tunalo, hamtaweza kuliona sasa hivi, lakini behewa lake tunalo ambalo alikuwa analitumia. Sasa hivi tumetengeneza lingine la Mheshimiwa Rais. Atakapoanza kutumia atatumia lile. Lakini la kwake tutaliweka makumbusho sasa. Lakini ndio rais pekee ambaye amesafiri sana. Mheshimiwa Benjamin Mkapa na yeye alisafiri kidogo na treni. Nitazungumza historia baadaye kidogo na kila rais alifanya nini kwenye mambo ya treni, lakini rais ambaye alipendelea sana kusafiri na treni alikuwa ni baba wa taifa, na tukafikiri, nafikiri ni jambo jema kama mwanzilishi wa taifa letu akawa na picha yake hapa. Karibuni. Floor ya kwanza tutakuwa tunatumia treni zetu za zamani. Kwa hiyo wale wa zamani sio kwamba tumewapeleka kule, tulikuwa tunatumia hapa. Kwa hiyo hii floor ya chini ndio tulikuwa tunatumia treni zetu za zamani. Bado tunaendelea na platform kumalizia zile tulikuwa hizo nini za kwa ajili ya kuswap ni ticket. Tumeshamaliza. Kwa hiyo itakuwa ni kwa ajili ya ticket za I mean treni yetu ya zamani MGR meter gauge. Inayofuatia, lakini humu pembeni tumeweka maduka, unaweza kuangalia, na kuna baadhi ya benki wameshachukua na kuna mini supermarket tu. Lakini vile vile unaweza kuona kuna vioski vidogo vidogo. Najua nyinyi ni chama, lazima mjue kwamba na wadogo sio tu wakubwa tu, na wadogo wapo. Kwa watu wenye mtaji midogo, vijana wanaweza kupata maeneo ya kufanya biashara hapa. Sio kwamba wawe na mtaji likubwa. Tulifanya hiyo kwa makusudi kwamba isiwe tu ni station kwa ajili ya watu wenye mapesa. Yes. Kwa hii eneo lote hili ni kwa ajili ya biashara. Hakuna activity nyingine zaidi ya biashara. Kwa tutakuwa na central control sehemu zote, tunafanya control za treni zote nchi nzima, hata ile ya kusini, ya kaskazini na central control. Lakini kwa kuanzia hapa, hapo unapoona kwa mbele ni kwa ajili ya vijana wetu hawa wanafanya control, lakini kwa nyuma hapa ni kwa ajili ya supervision. Na hapa kuna unapoona alama kama hizi, kuna command ambazo tunazitumia, mtu hawezi kuingia tu hivi hivi. As a matter of fact ni kwamba kama mtu akitaka kufanya chochote kibaya ni hapa pa kuanzia, na ndio maana kuingia hapa kidogo ni kuko restricted na tunaingia kwa namba. Lakini za treni zote kwa system ambayo tunaitumia, tunatumia GSML. Vijana wanaweza mkajua GSM, lakini kuna GSML. GSML kuna ala kule inaongezeka ya railway. Kwa frequency zetu haiwezekani mtu akaingilia. Sasa kwa vijana najua wanakuwa kidogo wanaweza waka break in, lakini is almost next to impossible. Kwa maana ya mawasiliano si GSML, tunapozungumza kwa station master, kwa madriver wetu, kwa station tunapotoa command, Hakuna mtu ambaye anaweza akaingilia unless atakuwa extra. Is impossible kwa sababu ya ile ala. Kwa frequency zetu haziingilie na frequency zingine za kawaida. Lakini tuna European level 2. Sasa jamani, maengineer mnisamee kwa sababu tulikuwa na haraka kidogo, acha nimalize yote. Mara nyingi huwa nawachaga maengineer wanazungumza. Tuna European level 2. European level 2 standard ni standard ya kawaida duniani kote, uweze Marekani, Europe ndio unayofanyia kazi. Ile inakuwezesha unaiona train on real time. Unapoona hapo wangeweza kukueleza kuna train unaweza wanaziona on real time. Train iko wapi? Hiyo na lakini vile kwenye screen hapa wanaweza kuziona on real time. Lakini ile inaweza kucontrol kwa maana ya driver. Anaye control hapa atatumwachie driver tu. Mtu alikuwa hapa anaweza akasimamisha train ikiwa Tabora au Mwanza, au anaweza akamwambia akamuonya driver kwamba slow down, au kama haendi katika mwendo ule, kwa sababu train tunaenda kwa muda, kwamba ukishaondoka hapa tunategemea kama train ambayo inasimama ordinary itafika Morogoro saa 1 na dakika 49, lazima saa 1 dakika 49 imeshafika, au unaweza kawaida dakika 2 kabla, lakini kama kuna slowness hapo katikati anaweza akamuonya au anaweza akampa warning, na akifanya kama hawaelewani anaweza ka take control yeye akaiendesha train badala ya yeye. Sasa kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Mnakumbuka Igandu, ilikuwa Igandu ile ajali ilitokea, ilikuwa Igandu. Igandu mnakumbuka ilitokea ajali na tukapoteza Watanzania wengi sana, karibu 280. Na nafikiri historia mliona kwamba wakati treni ile ilianza kurudi nyuma, ilikuwa kwenye mteremko. Kwenye treni zetu za kawaida zile unakuta nyuma kuna kitu kinaitwa brake van. Brake van ni brake kabisa, mtu anasimamisha train, driver anaweza kusimamisha train. Sasa ilitokea kwamba driver alishuka akijua mtu kwenye brake van yupo, kwenye brake van naye akashuka akijua driver yupo, kulikuwa na communication failure hapo. Kwa badala yake train ikaanza kurudi nyuma. Sasa kwa stage, kwa hii tulionao hii haiwezi, kwa sababu mtu wa hapa anaweza kusimamisha. Na ikiwa train ipo, kuna chumba kingine inawezekana saa ya muda inaweza tusifike kwenye station zetu, wanaona real time CCTV. Kwa hiyo train ikishaanza kilichotokea wakati ule, ni pick simu mnaweza mkawa mnapigiwa kwa ajili nini. Ikianza kurudi au kama kuna tatizo lolote tunaliona hata kabla ya mtu nini. Lakini vile kabla hata ya driver mwenyewe hajaiona. Kwa hiyo tunaweza tukasimamisha hapa hapa kwa kitu kama kile hakiwezi kutokea tena kwa teknolojia tulionayo. Kwa hiyo ni kitu kimoja muhimu sana jamani, ni serikali imefanya jamani. Sisikii masioni ya, ni investment kubwa ambayo imefanyika. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana, European Level 2 inaturuhusu, unajua katika kawaida sasa hivi ukitoa treni hapa huwezi kuachia treni nyingine ndani ya section moja. Lakini hii inaturuhusu kuweka hata treni tatu ndani ya section moja. Na mkazi program kwamba distance yake iwe kilomita labda 5 kila moja. Mkisha program hapa driver hawezi kufanya chochote. Akijaribu kwenda haraka na slow down yenyewe. Kwa hiyo hiyo ni technology. Na hapa tuna vijana, maengineer wengine inawezekana hawapo, lakini ukiangalia tuna vijana miaka, sina uhakika kuna mtu ambaye anazidi miaka 30 hapa. Na haya mambo ya technology sasa inabidi wazee tukae pembeni. Muachie vijana na wanaweza wakayachukua kwa uharaka zaidi. Na kwa ujumla tu, kama kwa sababu sasa tumekuja, mngekuwa mmekuja tukakusanya na maengineer, nafikiri age profile inawezekana ikawa kwenye age miaka 30 na kurudi nyuma. That's the engineers ambao tunao hapa. Na lengo kubwa ni kwamba tunataka to build up ile skill experience. Hawa watu wanapokuwa na miaka 10, 15 wako humu, wameshakuwa rail engineer. Vyuo vikuu vinafundisha maengineer, civil engineer, signaling, electromechanical engineer, mechanical engineer. Lakini ili kumfanya engineer yule awe engineer wa reli, at least inachukua so minimum miaka 2 mpaka 3 na mtrain kupitia kwenye zile process, then he become a rail engineer. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa pesa nyingi sana, zaidi ya dola milioni 300. Tunajenga milioni 300 jamani,